Watu walioumizwa huwaumiza wengine. Sidhani kuna watu wengi ambao huamka kila siku na kusema hivi, leo nitaona kama nitaweza kuyavuruga maisha ya wengine. Kusema kweli, naona kwamba watu wakati mwingi wanatenda kufuatana na uchungu wao wenyewe. Na kile anachotaka shetani bila shaka ni mtu atuumize na kisha tukasirike na tuwe na uchungu na kisasi, tuwe na tuingizwe kidude begani mwetu na tuishi tukijisikitikia na kujiingiza katika aina nyingi za mazoea mabaya, na kisha kuishi tukimchukia mtu mwingine na kumuumiza mtu mwingine ili ageuke na kutenda jambo lile lile. Na hapo sasa tabia hii inajirudia kutoka kizazi hadi kizazi na hadi kizazi. Lakini niko hapa kuwatangazia habari njema usiku wa leo kwamba ikiwa umeumizwa hapo mbeleni, si lazima uwaumize wengine. Una nafasi ya kulitaja jina la Yesu na kuamini nguvu za Mungu kwamba zitakuponya kabisa na kukufanya uhisi kana kwamba mambo haya hayakutokea kwako kabisa, na pia zitakuwezesha kutowaumiza watu wengine katika kizazi chako. Na hilo linapendeza sana, habari njema. Amen. Mpigeni Mungu shangwe.